Sana tena na MC Mboneke. Ilikuwa ni mwaka wenye mafanikio sana mwaka ulioisha 2021, hii ni 2022, tupige naye story. Bwana, bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Mambo vipi?
Fresh tu blaza.
2022 tumeianza. 2021 ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwako sasa kutambulika katika industry nzima ya ucheshi Tanzania.
Yeah, of course mwaka 2021 ni mwaka ambao sitakuja ni usahau kwa sababu ni mwaka ambao Tanzania ilinitambua MC Mboneke ni nani. Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia hasa mpaka sasa hivi ya sasa tukizungumzia kwa ufupi mwaka ulioisha?
Kiukweli kitu ambacho najivunia pekee ni fan base. Nimekuwa na fan base wengi sana 2021. Kwa mtu yoyote comedian, cha kwanza ambacho unabidi ujisifie ni kuwa na fan base. Kwamba wale pale watu ambao wanakufuatilia kwenye media mbalimbali, not only fan base, pia Watanzania, mashabiki kunipokea kwa mikono yote miwili. Yeah.
Ulikuja na wazo ambao ulikuwa ni wazo kubwa sana na watu wengi tulikuwa tukiona kuwa kulifanya kama kuliigia hivi. Ile wazo la kukimbia na clip zako, tumeona baadhi ya watu kutoka nchi tofauti tofauti, kuna naona Nigeria wanakuwa wanafanya kama ambavyo ulikuwa unafanya wewe, naona wazungu wanafanya kama unafanya wewe. Ile ni wazo ambao unaweza ukalizungumziaje mpaka sasa hivi?
Unajua Mungu akiamua blaza ni Mungu ameamua. Lile pale ni wazo jamani, sijui irudiwe, ile pale wazo la irudiwe. Unajua kitu chochote kile blaza kikipendwa kimependwa, lazima kiende viral. Tumeona wakina Yemi Alade Amelani alikuwa anakimbia, tumeona wazungu wanakimbia, but wanakimbia kwa ile style, lakini hawasemi neno irudiwe. Kwa hiyo unavyoona ile pale hawasemi irudiwe, ila wanakimbia wanatia jokes. Kwa hiyo ile style ya kukimbia watu wanaona wasema yes, hii hapa ni style ya Mboneke. Kwa hiyo unakuta mtu akiposti huko either ni Marekani, either Nigeria, lazima mention pale waseme ah, hii hapa imetoka kwa Mboneke huyu. Ah, Mboneke kutoka Tanzania. Wamemwiga Mboneke. Yeah, kwa hiyo vitu kama
Lakini ulikuja baadaye ukaja ukaiacha.
ile pale idea irudiwe ni yangu, kwa hiyo sijaiacha. Anytime kesho, kesho kutwa naweza nikaifanya tena katika engo nyingine tofauti. Yeah, kwa hiyo sijaiacha.
Ulikuja ukachange hapa katikati ukaja na staili nyingine, tulikuwa tunaona unakaa na mbonge mmoja mshikaji ambaye mbavu nene sana. Ile ni mtu tu alikushauri ama ilikuwaje? Na kama badilisha bwana, badilisha upepo kidogo.
No, always msanii lazima uwe na ubunifu. Yaani mtu yoyote anayejiita ni msanii lazima awe mbunifu. Hastiki sehemu moja. Kwa hiyo yule pale kwa kuwa ni mimi msanii siwezi nikastiki only kwenye irudiwe only pale. Ndio maana ukiwa kama mzazi, ndio maana mzazi kila siku ana change menu, yani chakula. So kila siku mtoto unamlisha ugali, maharage, ugali, maharage. Sasa inakuwa ni inatia huruma, unatoka mtoto anachafulia hewa darasani. Kwa lazima wali, pilau, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi hapa nikaja na dalali, nikaja na ile pale mieyusho. Ah, blaza. Sema siku hizi blaza umenenepa. Lakini kumbe vidonge tu vinakunenepesha. Au basi kumbe nilishe. Yeah, kwa hiyo ikaja dalali, ikaja profesa, yani vitu vingi vingi. Yes.
Kundi yako ilianzia sana sana Mbeya, lakini baadaye tukaja kuona umekuja Dar es Salaam. Labda baada ya kuja Dar es Salaam ni mafanikio gani ambayo umeyapata sasa ukiwa huku mpaka sasa hivi?
In short, Dar es Salaam ni soko kubwa ambalo linapatikana hapa. Kwa hiyo kuna endorsement nyingi Dar es Salaam. Unajua soko kubwa la sanaa, any kind of sanaa, I mean kwenye musician, comedian, kwenye movies lipo Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi nikaangalia soko liko wapi. Kwa hiyo nikaamua kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta soko, not soko kujiuza. MC Mboneke inabidi nijiuze ambapo na mimi nipate chochote kitu. Umeona kama leo hii nimekuwa ambassador wa filamu zetu. Not only kwenye hii hapa, pia soon nitakuwa ambassador wa kampuni moja inaitwa Woodland, hao ni wauzaji wa magari. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali tu. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo ndo faida ya mimi kuja Dar es Salaam, nimenufaika hivyo, nimepata endorsement mbalimbali.
Kwa hiyo vizinga vinaruhusiwa sasa hivi vije.
Yeah, wewe utaona tu, unakuta tu kama kesho au kesho kutwa unakuta tena nimekuwa balozi wa kampuni moja tu ya uuzaji wa magari toka Japani, Uturuki, huko UK. Yes.
Mara nyingi tunaona watu wengi wanapofanikiwa kupata mafanikio huwa wanawafungia vioo wale watu ambao walianza nao hustling huko nyuma. Nataka kufahamu hii kwa MC Mboneke, kuna washikaji ambao ulikuwa nao kipindi hicho Mbeya nini, wengine ulikuwa unasoma nao, labda vikoje wale, tayari ushawafungia vioo ama vipi?
Hakuna kitu ninachoheshimu kama yule mtu ambaye nimeanza naye kufight toka before kule. Kwa hiyo watu ni watu ambao nawaheshimu sana. Mpaka saizi waga tunawasiliana nao, nao wanafanya kule issue zao, wananiomba ushauri, waliposhindwa mimi naongezea. Kwa hiyo ni hivyo, siwezi nikaacha eti kwa sababu Mboneke nimemove kutoka hatua moja kwenda nyingine. No, I can't to do it. Yes.
Game ya comedy sasa hivi ni moja kati ya kitu ambacho kina ushindani mkubwa sana. Wasanii wengi wanashindania kila mmoja kupata nafasi yeye kuonekana, mpaka wengine wanaonekana kama wanabaniana hivi. Kwa upande wako umejipanga vipi kuhakikisha MC Mboneke anafanya makubwa zaidi ya sasa mwaka huu 2022?
Game ya comedy Tanzania ni game ambayo inafanya poa sana, inafanya good. Kila mtu ana play part yake, ndio maana unakuta mwingine MC Mboneke anacheza kama dalali, anachekesha kwenye dalali, mwingine anachekesha kwenye engo zake. Kwa hiyo ni tunafanya vizuri sana vitu kama hivyo.
Watu wanaizungumzia kwamba huwa mnadili sana na mitandao Instagram, YouTube, lakini hamtoi zile tunaona CD kama ilivyokuwa zamani, watu wa comedy wanaingia location na shoot CD, yani kama movie hivi fulani zinashutiwa za comedy. Hiyo imekuwa tofauti na sasa hivi. Mnadili sana na Instagram na YouTube. Hii unaweza ukatuambiaje sasa kwa upande wako?
In short maisha yanabadilika. Kila mtu unaangalia engo ambayo wewe itakunufaisha. Unaweza ukaangalia movie, unajua unavyofanya movie unaingia kwenye budget tena. Kwa hiyo unavyoingia kwenye budget inamaanisha pesa inatumika, lakini unaangalia pia engo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajinufaisha, unaweza ukaonekana haraka sana. Lakini kwa mimi hapa kuna movie inaitwa Dalali. Dalali inakuja, ni movie ya comedy, not only Dalali, kuna vitu vingi vingi ambavyo vinakuja. Vitu kama hivyo.
Sasa mpaka sasa hivi toka tumtambue MC Mboneke mpaka sasa hivi anakuja ndo bado hajaanza kutoa movie ambayo ilikuwa official.
Ya bado, lakini Dalali Mpigaji inakuja, yani tayari imeshafanyika, bado tu kutizi. Yeah.
Moja kati ya story ambazo nimepiga na wasanii tofauti tofauti wa comedy hapa karibuni, nimepiga na Joti, nimepiga na Kingwendu karibuni hapa. Walikuwa wanazungumzia kwenye tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika juzi Mbeya bwana. Tuzo za sasa, ile tuzo ya mchekeshaji bora mwaka 2021 ambao amechukua Joti. Wewe kwa upande wako comment yako kwenye tuzo ile kwenda kwa Joti ni ipi?
Mi comment ali deserve. Yeah, ali deserve asilimia zote, maana yule pale ni legend, amefanya mambo makubwa sana na bado anaendelea kufanya mambo makubwa. Kwa mimi yule pale ndo my role model wangu. Yes. Kwa hiyo ali deserve kuchukua ile pale tuzo. Yeah, ali deserve sana. Alituwakilisha sisi macomedian ambao tunakuwa au makomedi ambao tunamwangalia yeye. Yeah.
Unahisi kwa nini wapo baadhi ya wasanii sasa wa Kongo wa zamani wanaipinga ile tuzo ambayo amepewa Joti?
Kwa mimi sijafuatilia, sijaona hata kina nani wanapinga ile pale tuzo. Yes. Wengi wao wanaoipinga ile pale tuzo unakuta ni watu ambao hawana interest na comedy. Lakini watu ambao wanaijua comedy lazima waseme yes, ali deserve.
Wapo wazee bwana, mtu kama Kingwendu ameipinga kabisa, anakuambia hastahili.
Unajua kila mtu ana maono, yani ana maoni yake juu ya kitu fulani. Not sio kwamba kila mtu atasema sawa sawa sawa. Lazima kuwe na kila mtu na maoni yake. Lazima mwingine pale unaposema sawa, mwingine anasema not, sio sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hii inasema bwana, kuna baadhi ya wasanii pia wa comedy Tanzania wanazungumziana vibaya hasa hasa mitandaoni. Tumeona juzi kati mtu kama Dulvani amezungumza kauli ambayo watu wengi wamechukulia ndivyo sivyo, japokuwa yeye mwenyewe anasema kwamba ilikuwa ni kauli ya masiara, lakini kwake amesema kwamba ni kauli ambayo alitoa kimasiara, lakini wapo ambao wamechukulia serious. Alizungumzia hii ya comedy, ulisikia nadhani alisema comedy mamende. Hii ulisikia mzee wangu?
Mimi nilisikia, lakini kila mtu ana, yani tusemeje, kila mtu ana kile unacho, yani siku zote wanasema kama unalia kwa maumivu lia. Yani usifiche maumivu yako ndani. Kwa hiyo unakuta ni yeye tu, unakuta labda kama alisema hivi kuna sababu za yeye kusema hivyo. Kwa hiyo siwezi nikamjaji sana mtu, yeye labda alikuwa na sababu zake. Yes.
Lakini na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko kwenye comedian.
Yeah, lakini bado narudia kwamba yeye naye aliona sababu ya kusema hivyo. Kwa hiyo alikuwa na sababu mbalimbali ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Mboneke ni mende naye.
Narudia tena yeye ana sababu zake. Yeye huenda kama ameona hivyo sawa, yeye ana sababu zake. Yeah.
Target zako za hasa hasa ni zipi wa 2022?
Target zangu ni mimi kujivunjia rekodi kama nilioanzisha rekodi yangu 2021, nataka nivunje mwenyewe rekodi yangu. Target yangu hiyo hapo ya 2022.
Yeah.
Umekuwa ni mtu wa kubadilika badilika, unatoka huku unaenda huku, unatoka huku unaenda huku. Hiyo tuitegemee tena?
Yes, kwa sababu saizi nakuja na idea nyingi mpya. Yeah, nyingi mpya. Kwa hiyo mtegemee mambo makubwa. Yes.
Unaitangaza Mbeya vizuri.
Yeah, of course, Green City homeland. Yes, of course.
Mboneke kwenye mahusiano vipi? Hautuiona ukiweka wazi hapa.
Yeah, of course, mahusiano yangu ni private kwa sababu sijaoa. Nitakavooa kwa harusi ndo ndaweka sasa private, huyu ndo. Na naweza nikatangaza mkapita na shemeji.
Oh, yupo lakini tunapita naye chini kwa chini. Tunamchimbia bwana.
Yeah, tumemweka kwenye gara. Yeah, so yupo. Ndio.
Bwana Mboneke, shukrani sana kwa story ambayo tumezipiga leo. Unajua ni fasta fasta sana, kuna wana kibao wanasubiria kupiga interview. Nadhani next time tutaongea mengi zaidi.
Gachu nakubali sana.